Mayele anakosea kwa sababu unajua hizi timu za mpira hizi ni kubwa kuliko mchezaji. Hizi sio Yanga tu, hata Simba ni kubwa kuliko mchezaji, kuliko kiongozi. Watu katika hizi timu wasichokijua hawa wachezaji, watu hawampendi mtu, wanapenda timu zao. Mimi nakwambia kuna mchezaji alikuwa anapendwa katika Yanga kama Faisal. Yaani watu hawahusiki ujue na kukupenda. Haji Manara leo unapendwa sana watu wa Yanga. Usitegemee eti niende niwaseme vibaya Yanga waendelee kumtetea Haji Manara. Watu wanapenda Yanga yao, hawapendi mtu. Mayele alichoharibu alidhani watu wanampenda yeye. Watu kwanza wanapenda Yanga yao alafu ndo sisi. Hapo Yanga haina mzaha. Yanga star wao wa muda wote, best player of all time ni Sunday Manara, babangu mimi. Ndio top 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 star of all time wa Yanga. Yanga walimfukuza yeye na wenzie 23 top stars. Chwana Manara, Gibson Sembuli, Jela Mtagwa, Lady Gatenga, Elias Michael, Abraham Juma, Maulid Dilunga na kutajia mawaria kweli kweli ambao Mayele hata robo yake afikia wachezaji.
Anadai mmemtupia majini.
Mambo ya kishamba, sijui nadhani labda Mayele kuna wakati sijui hata sijui akili hiyo kaipata. Kuna watu wanamuingiza chaka bila yeye kujua. Wanakosea, wanamuingiza chaka bila kujijua. Yanga hakuna mtu mwenye ubaya na Mayele. Yanga hakuna mtu wa mchezaji alipendwa katika miaka miwili, hamna anayeongoza kumzidi Mayele. Wakutupia jini ili iwe nini? Ili usifunge kule. Ni time tu. Kule Pyramids kwa sababu ni striker mkubwa atafunga tu. Huwezi kwenda kila timu mechi ya kwanza, yeye mechi yake ya kwanza hapa kafunga na Simba ngao ya jamii. Kuna timu unaweza ukaenda inabidi usubiri miezi 6, miezi 9. Sisi tulimsajili Ole Gunnar Manchester wakati ule. Kwao huko katoka timu inaitwa Molde alikuwa anafunga magoli mpaka 60 kwenye msimu. Kakaa msimu wa kwanza akafunga goli moja tena ndondokela lilimgonga kwenye ugoko. Lakini baadaye ile magoli yakaanza kuja, yakaanza kuja, akaipata ile. Kwa hiyo Mayele katika hili amewakosea Yanga. Amewakosea Yanga lakini amewakosea mpira. Yanga wanamuheshimu sana, wanampenda sana. Ametufanyia kazi kubwa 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 yenye furaha. Kwa nini tumchukie? Wakutupia majini ili iwe nini? Na kitu kikubwa na waasa wachezaji wa Tanzania, mkishakuwa mastaa kwenye hizi timu kubwa, bado msidhani nyinyi mastaa kuliko timu. Star wa kwanza kwenye Yanga ni Yanga Afrika. Yaani ile Yanga star mkubwa kupita wote ni Yanga Afrika, sio Mayele, sio Aucho, sio Hersi, sio Haji Manara, sio Ghalibu. Star ni Yanga Afrika.
Kwa hiki kilichotokea, ikitokea anataka kurejea Young Africans, unadhani kuna urahisi wa yeye kurejea tena?
Uzuri sasa washabiki kukusamee sekunde tu. Yaani hawa washabiki, yani ni sekunde tu. Kuna mchezaji anaitwa Haruna Niyonzima, si aliondoka, akasamehewa, akarudi na amebaki legend wa Yanga. Wengi tu, wengi, wala hakuna shida ya kurudi ikiwa kama mwenyewe anajua kwamba kwa sababu mimi nina wasiwasi timu yake iliyomzunguka ndio inamuelekeza afanye hivyo. Akili ya kawaida Mayele iko smart sana kichwani. Smart, sisi tuko tunamtumia wakati mwingine hata kuzungumza na wachezaji. Kwenye ikitokea jambo gumu hivi nini, labda kuna mechi ngumu nataka wachezaji wawe calm na nini, namtumia Mayele. Mimi nimemtumia baba na hebu piga hiki, piga maneno haya, fanya hiki. Tutatengeneza kitu fulani. Sasa vipi mtu mwenye unajua capacity yake kichwani ni nzuri. Uamini yale maneno, sio kitu gani kilimkwaza. Alafu huwezi kusema mimi kiongozi wa Azam ameniambia kwamba kiongozi wa Yanga anafanya. Hawezi kuambia kitu cha kweli. Atakwambiaje? Yaani wewe kwa nini ukubali kwa maneno ya kuambiwa? Mimi nidhani angeandika kwamba kuna kiongozi wa Yanga kafanya hiki na hiki. Lakini unasema kuna kiongozi wa Azam kanaambia. It's not. Mayele mkubwa sana na ile lugha alotumia. Yaani yeye yuko mbali. Hapo aache miguu yake iseme. Kiatu hiki yeye kishawahi kuvaa toka azaliwe. Nazungumzia hiki sasa hivi tu. Ashawahi kuvaa toka azaliwe.
Hajawahi.
Sasa kweli mtu atoke Giningi anshinda mie kwenye kuvaa? Mimi kwenye kuvaa ni kitu kingine, ni art. Hii kwangu mimi ni sanaa. Nauliza kiatu hiki kishawahi kufikiria, sio kufikiria. Sasa huyo mtu mwacheni, yuko katika utani, anajifurahisha na anawafurahisha wenzie. Yeye anajua mimi kwenye kuvaa, yeye anajua mimi ni nani katika eneo hili, yani anajua yani. Hebu angalia hii. Angalia hii.
Lakini watu wameshangazwa sana Haji, hawajawahi kumuona Salim Try Again akiandika hivyo, na kwa nini aandike kwa Haji Manara?
Tu sisi. Wala hajaandika, mimi siamini kwamba ameandika yeye. Kuna mtu mpuuzi katumia page yake kaandika. Salim hawezi kuwa mjinga kiasi kile. Yani hawezi. Yani hawezi, never ever hawezi.
Na kama kaandika basi kaingia katika kundi la wajinga. Kwa sababu anazungumzia habari si ya kukaa mimi maisha yangu yamebadilika. Yaani mimi nilipokuwa Simba shehe nilikuwa naweza hata kumiliki simu za aina hii. Unajua mimi Simba nimeishi maisha ya tabu, nimeishi kwenye adhabu, nilikuwa na spend hela yangu ndogo ninayopata. Deal nilizopata kipindi toka nimeingia Yanga ni mara 10 ya deal zote nilizozipata wakati niko Simba. Toka nimeingia Yanga, Tigo zamani walikuwa na deal na Haji Manara si nani. Na hapo ndo nimefungiwa brother. Mimi nimefungiwa ujue, sipo katika mpira wao. Kwa hiyo mimi kwangu mpira yani sio kila kitu. Sababu naishi tu kwa mfano sasa mimi nani ananiweza kwenye huko Instagram? Ah, mimi nimo kwenye mpira. Siona kila mtu ili apate kiki lazima amtaje Haji Manara. Kila mtu unayemjua ili apate kiki asikike lazima aandike Haji Manara. Vinginevyo utoboi. Sababu mimi ndo nimeshika Instagram ya Tanzania, nimeshika social media. Whether unataka utaki. Maana kuna mtu anaweza akabisha akasema hapana yuko fulani nani? Nani? Na hapo fikiria mimi nimefungiwa, sipo katika mpira. Mabibi na mabwana muelewe, simo kwenye mpira wenu. Lakini unataka utaki, ili utoboe mtukane Haji Manara. Ili upate comments mtukane Haji Manara. Ili upate likes mtukane Haji Manara. Sasa Haji Manara huyo anaosema sasa hivi hamna kitu, ndo huyo huyo kila mmoja anakimbilia kucomment kuhusu yeye. Ah, mimi ndo sina kitu sasa hivi. Ah, nyewe wenye vitu, mbona mnaniandika Haji Manara? Maana kila mtu namuonaga na ule dada ule mwingine anasemaga ah, huyu anajifanyaga mkubwa. Mimi mkubwa kwa sababu ili utoboe lazima uandike Haji.
Ni kweli.
Utake usitake, upate comments za kutosha, upate ili upate likes Tanzania au comments, mtukane Haji Manara. Ndio unapata hivi hivi utoboi, unatoboaje? Kwa hiyo unaposema kweli sio mkubwa, lakini katika level za Tanzania hususan kwenye social media hamna nini sogelea. Hakuna, never. Na ndio maana kila mtu nimeona hapa nilivyoanza na Zai, wasanii, wachekeshaji, waigizaji, kila mtu kaona hii ndio kiki, andike Haji Manara hiki, Haji Manara aseme hiki, Haji Manara. Vinginevyo utoboi wote nakwambia. Kwa hiyo huyo Salim naye katika hebu angalia toka ameanza kuandika. Mimi nakupa mtihani. Kaangalie post yake gani iliyopata likes na comments nyingi kuzidi ya jana.
Katika posti zake anapataga 2000, 1000, lakini posti ya jana mpaka sasa hivi na takriban 11,000.
Nenda kaangalie comments.
Comments 1200.
Hajawahi toka azaliwe apate comments 1000. Toka azaliwe hajawahi kupata comments 1000. Maana yake nini? Maana yake kasafiria nyota ya mkubwa. Yaani wewe hata wewe hapo ukiamua sasa hivi umtukane bosi wako Haji Manara hivi, Haji, utapata comments milioni. Hiyo ndo Tanzania. Kwa hiyo mtu aseme tu mimi Haji katika level ya kibongo bongo. Hawa unatoboaje bila Haji? Mayele anakosea kwa sababu unajua hizi timu za mpira hizi ni kubwa kuliko mchezaji. Hizi sio Yanga tu. Hata Simba ni kubwa kuliko mchezaji, kuliko kiongozi. Watu katika hizi timu wasichokijua hawa wachezaji. Watu hawampendi mtu, wanapenda timu zao. Mimi nakwambia kuna mchezaji alikuwa anapendwa katika Yanga kama Faisal. Yaani watu hawahusiki ujue na kukupenda. Haji Manara leo napendwa sana watu wa Yanga. Usitegemee eti niende niwaseme vibaya Yanga waendelee kumtetea Haji Manara. Watu wanapenda Yanga yao, hawapendi mtu. Mayele alichoharibu alidhani watu wanampenda yeye. Watu kwanza wanapenda Yanga yao alafu ndo sisi. Hapo Yanga haina mzaha. Yanga star wao wa muda wote, best player of all time ni Sunday Manara, babangu mimi. Ndio top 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 star of all time wa Yanga. Yanga walimfukuza yeye na wenzie 23 top stars. Twana Manara, Gibson Sembuli, Jela Mtagwa, Lady Gatenga, Elias Michael, Abraham Juma, Maulid Dilunga, na kutajia mawaria kweli kweli ambao Mayele hata robo yake afikia wachezaji.
Anadai mmemtupia majini.
Mambo ya kishamba, sijui nadhani labda Mayele kuna wakati sijui hata sijui akili hiyo kaipata. Kuna watu wanamuingiza chaka bila yeye kujua. Wanakosea, wanamuingiza chaka bila kujijua. Yanga hakuna mtu mwenye ubaya na Mayele. Yanga hakuna mtu wa mchezaji alipendwa katika miaka miwili, hamna anayeongoza kumzidi Mayele. Wakutupia jini ili iwe nini? Ili usifunge kule. Ni time tu. Kule Pyramids kwa sababu ni striker mkubwa atafunga tu. Huwezi kwenda kila timu mechi ya kwanza, yeye mechi yake ya kwanza hapa kafunga. Na Simba ngao ya jamii. Kuna timu unaweza ukaenda inabidi usubiri miezi 6, miezi 9. Sisi tulimsajili Ole Gunnar Manchester wakati ule. Kwao huko katoka timu inaitwa Molde alikuwa anafunga Magoli mpaka 60 kwenye msimu. Kakaa msimu wa kwanza akafunga goli moja tena ndondokela lilimgonga kwenye ugoko. Lakini baadaye ile magoli yakaanza kuja, yakaanza kuja, akaipata ile. Kwa hiyo Mayele katika hili amewakosea Yanga. Amewakosea Yanga lakini amewakosea mpira. Yanga wanamheshimu sana. Wanampenda sana. Ametufanyia kazi kubwa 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 yenye furaha. Kwa nini tumchukie? Wakutupia majini ili iwe nini? Na kitu kikubwa na waasa wachezaji wa Tanzania, mkishakuwa mastaa kwenye hizi timu kubwa, bado msidhani nyinyi mastaa kuliko timu. Star wa kwanza kwenye Yanga ni Yanga Afrika. Yaani ile Yanga star mkubwa kupita wote ni Yanga Afrika, sio Mayele, sio Aucho, sio Hersi, sio Haji Manara, sio Ghalibu. Star ni Yanga Afrika.
Kwa hiki kilichotokea, ikitokea anataka kurejea Young Africans, unadhani kuna urahisi wa yeye kurejea tena?
Uzuri sasa washabiki kukusamee sekunde tu. Yaani hawa washabiki, yani ni sekunde tu. Kuna mchezaji anaitwa Haruna Niyonzima, si aliondoka, akasamehewa, akarudi na amebaki legend wa Yanga. Wengi tu, wengi, wala hakuna shida ya kurudi ikiwa kama mwenyewe anajua kwamba kwa sababu mimi nina wasiwasi timu yake iliyomzunguka ndio inamuelekeza afanye hivi. Akili ya kawaida Mayele iko smart sana kichwani. Smart, sisi tuko tunamtumia wakati mwingine hata kuzungumza na wachezaji. Kwenye ikitokea jambo gumu hivi nini, labda kuna mechi ngumu nataka wachezaji wawe calm na nini, namtumia Mayele. Mimi nimemtumia baba, na hebu piga hiki, piga maneno haya, fanya hiki, tutatengeneza kitu fulani. Sasa vipi mtu mwenye unajua capacity yake kichwani ni nzuri, uamini yale maneno, sio kitu gani kilimkwaza. Alafu huwezi kusema mimi kiongozi wa Azam ameniambia kwamba kiongozi wa Yanga anafanya. Hawezi kuambia kitu cha kweli. Atakwambiaje? Yaani wewe kwa nini ukubali kwa maneno ya kuambiwa? Mimi nidhani angeandika kwamba kuna kiongozi wa Yanga kafanya hiki na hiki. Lakini unasema kuna kiongozi wa Azam kanaambia. It's not. Mayele mkubwa sana na ile lugha alotumia. Yaani yeye yuko mbali. Hapo aache miguu yake iseme.